Hapo jana tulikuwa na ajenda moja kubwa iliyokuwa inahusiana na pumziko, tiba ya msongo, na tuliangalia mambo mengi sana yakijielekeza kwa kile ambacho Mungu akisema, na mambo ya msingi ya kuzingatia ni haya. Moja, sheria ya Mungu ni ya milele na haibadiliki. Na jana tulisoma kwa mujibu wa maandiko matakatifu katika ile sura ya 5 fungu la 17 na fungu la 18 la kitabu cha Mathayo, Yesu mwenyewe aliyeitunga sheria katika sura ya 19 na sura ya 20 ya kitabu cha Kutoka alitamka mwenyewe kwa kinywa chake kupitia maandiko kwamba hakuja duniani kutangua Taurati. Na tukasema tafsiri ya neno kutangua kama ilivyoandikwa inamaanisha kuondoa au kurekebisha. Na hivyo sheria hiyo ya Mungu inabaki kama ilivyo. Na tukajifunza kwamba baada ya kuitengeneza sheria, baada ya kuiandika sheria, sheria ya Mungu ilidumishwa katika kuwekwa katika sanduku la agano ambalo tulijifunza ilikuwa inatunzwa patakatifu pa patakatifu, ikiwa ni ishara ya umilele wake katika kuamua pia hatima ya mwanadamu. Tukaona jana kwa sababu hekalu la duniani ilikuwa ni mfano wa yale yaliyoko mbinguni, kama tulivyoona katika ile sura ya 8 fungu la 4 na fungu la 5 la kitabu cha Waebrania. Maana yake hata yale tuliyoyasoma jana katika sura ya 11 na fungu la 19 ya kitabu cha Ufunuo, kwamba alipofunguliwa macho aliona hekaluni kukiwa na sanduku la agano. Tukaona kwamba vile ambavyo heshima ilitolewa kwa sheria ya Mungu na kutunzwa kwenye sanduku la agano patakatifu pa patakatifu, umilele huo huo utadumu katika sheria yake katika patakatifu pa patakatifu mbinguni. Na kwa sababu hiyo ndiyo kitu kitakachotumika kwa hukumu wanadamu au wakazi wote wa dunia. Na tukajifunza jana kwamba mojawapo ya amri kubwa ambayo imo kwenye hizo amri 10 zinazopatikana kwenye zile mbao mbili za mawe ni sheria inayohusiana na pumziko takatifu. Mliokuwepo tukazungumza katika utaratibu wa sheria, yeye aliyeiweka sheria ndiye mwenye maamuzi ya kuiondoa au kuirekebisha au kuifanyia kitu chochote kile. Na tulivyokuwa tumesoma, hakuna mahali popote pumziko la Mungu liliwahi kuondolewa. Na tukasema pia, mkikumbuka, ninapojenga msingi wa kile ambacho natamani tushughulike nacho jioni ya leo, Sabato ilipoanzishwa, Mungu hakuiacha siku ya saba ya juma uchi kama zilivyokuwa zingine. Aliivikia nguo nyingi sana kuifanya ya tofauti. Tukasema moja, alistarehe; namba 2, aliibariki; na namba 3, aliitakasa, aliitenga, aliappoint. Na baada ya kuappoint akatangaza kwamba hii nimeitenga kwa makusudi maalum. Kwa tafsiri nyingine akaipandisha kwenye jukwaa. Na tukasema Sabato ni sawasawa na jukwaa takatifu la Bwana alilolichagua kukutana na watoto wake katika siku zote za uumbaji. Na hivyo wakaazi wote wa dunia, kwa kutambua sheria ni takatifu, kwa kutambua sheria ni ya milele, kwa kutambua sheria haijawahi kubadilika, kwa kutambua sheria itatumika kwa hukumu wakaazi wa dunia, wanaitwa hivi leo kuitunza Sabato kwa sababu ni takatifu. Na hiyo ndio ilikuwa ajenda yetu ya jana. Na mimi hapa niwaambie tu ndugu zangu wa Nkuhungu, sishawishi mtu yeyote yule kwenda mahali popote. Sijaja hapa kuwashawishi kujiunga huku na huku. Ninawashawishi kwa jina la Bwana kuifata Biblia kama neno la Mungu. Na uchaguzi Utabaki kuwa juu yetu sisi kuamua ni nani nimtumikie. Na mwisho yote ya mikutano hii, na wewe uamue kumtumikia Bwana. Sasa hiyo ni sheria ya Mungu ambayo ndani yake niliwaambia ndiyo inatengeneza msingi wa ibada. Na jana tukasema shetani ametengeneza mgogoro wa kuonyesha sheria ya Mungu haifai kitu tena. Na anafanyaje hayo? Jana tukaangalia jambo la kwanza, anatia mzizi kushughulika na huduma zinazomweka Mungu kuwa Mungu ziondoke kwake na ziwe zake. Nikawapa mfano mojawapo ya mambo yaliyozungumzwa kwenye Danieli sura ya 7 fungu la 25 ni kuondoa huduma zinazopaswa kuelekezwa kwa Mungu. Mfano wake ni upi? Huduma inayohusiana na toba na msamaha wa mwanadamu. Shetani anataka kuipokonya iwe ya kwake. Na ajenda hizo zote amezifanya kwa kuhakikisha mwanadamu anapoteza ramani. Na ndio maana ninaumia ninapouona umati wa wanadamu unaoenda kutubu kwa mwanadamu, eti huyo ataweza kuwaombea kwa Baba. Ili hali Yesu anasema katika sura ya 14 ya kitabu cha Yohana kwamba lolote mnalotaka kuliomba ombeni kwa jina langu. Kitendo cha kumweka mwanadamu kati kama mtu anayeweza kuwasilisha maombi yetu kwa Mungu ni kitendo cha kufuru, kwa sababu tunamwambia Yesu, huwezi kazi, nina uwezo wa kumweka mtu mwingine mtakatifu zaidi yako anayeweza kukuombea mbele za Mungu. Hayo ni madanganyo anayeyafanya Ibilisi. Na kuna muda sehemu fulani nikasikia hata wengine tunadiriki kuomba kwa watu ambao walishalala mauti, tukihitaji eti nao watupelekee sala kwa Mungu. Ni madanganyo ya Ibilisi. Na jana tukazungumza katika hiyo, ametia mafundisho mengi ya uongo leo na watu wengi wametembea nayo. Nikawapa mfano, ni kama mtu ambaye amekwisha kufa, lakini mtu anapotaka kwenda kufa au bado anaishi kama tunavyoishi leo, anaambiwa hakuna tabu, una uwezo wa kusamehewa dhambi zako hata baada ya kufa kwako. Na ajenda leo inatembea duniani, kuna kadi za kusamehe dhambi zinauzwa kutokana na fedha yako, unalipia dhambi in advance, na zinakuja hizo. Na leo watu wamefikia hatua kwa kitendo hicho, shetani anakuaminisha kwamba hata nikiishi katika dhambi nitasamehewa kwa sadaka, ili hali akijua mwisho wa siku hautasamehewa na utakuwa umepotea. Sasa huu mgogoro huu lazima ufikie mwisho. Lazima ufikie mwisho. Hatuwezi kuendelea kwenye tabu na mkanganyiko mkubwa wa namna hii. Lazima tufikie mwisho. Na hii inatuleta kwenye somo letu la leo linalosema tumaini jipya katika familia, chozi la furaha mahakamani. Tumaini jipya katika familia, chozi la furaha wapi?
Mahakamani.
Je, umewahi kuwepo mahakamani, mahali ambapo kesi ilipoitwa haukujua kama ungeshinda? Je, umewahi kuwepo pale ambapo mahakama, majaji wanakwenda kukaa kutoa uamuzi, na sehemu ambayo hujui hatua yako ikoje, lakini unasikia tamko la ushindi kwamba wewe umeshinda, na ili hali mazingira yalikuwa hayaruhusu? Mara nyingi sana kuna uwezekano wa kutokwa chozi la furaha. Ninazungumza huenda pia katika mazingira ya maisha, hali imekuwa ngumu ya maisha na hauoni hali yoyote ya kutoboa. Juzi nilikuwa naangalia Kenya, kuna mtu mmoja akatembelea familia moja, ni watu maskini tu, watu wa watu, na akafika pale akazungumza nao, anaomba Shilingi 50 kwa ajili ya chakula. Mama anasema ndio fedha tu nimebaki nayo. Yule kaka akamwambia naomba unisaidie, sijala na siku mbili. Mama watu akasema basi ndio nilitegemea nikae na watoto wangu. Akaenda akaichukua akamletea. Huyu bwana alichokifanya akachomoa shilingi 1000 ya Kenya akampatia yule mama. Yule mama aliangua kilio cha furaha. Na jioni ya leo liko tumaini mahakamani, ambalo katika tumaini hilo wakazi wa dunia ambao waliyasalenda maisha yao kwa Kristo watalia machozi ya furaha. Liko tumaini mahakamani. Wale ambao katika kutembea kwao walidharauliwa na watu, wakaonekana watu wasiofaa, wakaonekana watu wa hivi hivi, wakaonekana watu ambao hawajui wanakokwenda, walionekana watu ambao wamejitenga na kundi kubwa la watu. Lakini anasema siku ile hakimu atakaposimama watalia machozi ya furaha. Na jioni ya leo fatana pamoja nami tunapoangazia haya machozi ya furaha yanayoliliwa mahakamani. Somaji, sasa nenda pamoja nami katika Biblia ili tuweze kuenda pamoja. Na cha msingi ambacho natamani uelewe ni kwamba kwa kuwa pambano lilianzishwa mbinguni, ukisoma katika ile sura ya 12, lilikuwa la wangapi jamani? Tuanze kwanza. Pambano lilikuwa la wangapi? Ninazungumza habari ya sura ya 12 fungu la 7 kitabu cha Ufunuo. Kulikuwa na vita wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Mikaeli upande mmoja, lakini na Mungu upande wa pili. Ajenda ikahama kutoka mbinguni baada ya kushindwa kwa Ibilisi. Ukisoma sura ya 11 na 12, shetani akatupwa. Alipotupwa kuna kiumbe namba 3 akaingia kwenye pambano. Sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, mwanadamu anaanguka, na anapoanguka ameshaingia kwenye kinyang'anyiro hiki ambacho Mungu alitamani mwanadamu ajiepushe nacho ili ibaki kuwa ajenda ya Mungu na Ibilisi peke yake. Na mwanadamu anapoingia, mambo makubwa mawili yanatokea. Jambo la kwanza, Mungu anavuta kumrejesha mwanadamu kwenye himaya na utawala wake. Kwa nini anavuta? Ni kwa sababu kwenye sura ya pili na sura ya kwanza anasema huyu ni mfano na sura yangu, sitakubali ipotee. Kwa hiyo anavuta kurejesha, na ndio unaiona sura ya 3 fungu la 15 anatoa ahadi ya kumleta Kristo kufa msalabani kwa lengo la kurejesha utawala kwa mwanadamu aliyemuumba. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Shetani kwa sababu alijua wivu wake na ajenda yake, yeye siyo kuvuta kwa lengo la kurejesha, lengo lake ni kuhakikisha tunakufa wengi. Ninamuona shetani kama mtu aliyekata tamaa. Ajenda yake ni kuhakikisha mwanadamu huyu, kwa kuwa mimi nimefukuzwa mbinguni, haiwezekani. Kuna mwandishi mmoja aliandika, anasema kiumbe hiki haiwezekani mwanadamu kiumbe dhaifu yeye aenjoy maisha na mimi nimefukuzwa kwenye makao ya mbinguni. Na ndiyo maana hata leo nawaambia ndugu zangu, shetani sio rafiki yako, sio kabisa. Ajenda yake ni kuhakikisha unaangamia. Na kwa sababu hiyo leo hivi tunavyozungumza, katika mfumo wake wa kurejesha utawala, Mungu anajaribu kumvuta mwanadamu kurudi kwenye hali yake ili aweze kuokolewa. Ajabu ni kwamba mwanadamu hataki kurudi. Hii ndiyo changamoto. Mungu anavuta, analia kwa upendo. Akaona haitoshi, akasema mwanadamu, nashuka basi, nakuja msalabani, nimeongea haya unisikii. Akaja msalabani, akanyoosha mikono yake, akalia kwa sauti kubwa, mwanadamu hata aone kile Yesu alichokifanya. Mwanadamu akaziba masikio.
Akasema haitoshi bado, nitakwenda patakatifu nishughulike kukuombea, kukupatanisha na Baba, huduma nitakayoifanya kila siku. Mwanadamu anasema nina ajenda na maisha yangu, wewe endelea na biashara yako patakatifu. Mungu anavuta wanadamu, hatuna ajenda na wokovu. Na kwa sababu hiyo shetani yeye ajenda yake, na kwa sababu anaona anaungwa mkono sana sehemu kubwa, ajenda yake ni kutugaragaza. Na ngoja hii niwasomee msomaji, nenda nami kitabu cha Luka sura ya 4 fungu la 18. Chozi la furaha mahakamani
Neno la Bwana linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu.
linasemaje? Luka, unasoma Luka ngapi? Luka sura ya 10 fungu la 18.
Okay. 18.
Aha.
Neno linasema, akawaambia, nalimwona shetani
Soma msomaji. Akawaambia, nalimuona shetani
akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Na haya anayoyasema yanarudi msomaji kwenye sura ya 12, soma mstari wa 12. Anatuka kutoka mbinguni kama umeme, anakuja kwa kasi kubwa akiwa na ajenda. Na hii ajenda ndiyo nayotamani msomaji isome sasa. Sura ya 12 mstari wa 12.
Kitabu
Ufunuo.
12:12.
Ehe.
Neno la Bwana linasema,
Hashuki tu akiwa na spidi hiyo, lakini ashuka akiwa na hasira. Soma hiyo msomaji.
kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo.
Sawa? Ndio.
Ole wa nchi na bahari,
Ole wa nchi na bahari.
kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu,
Ameshuka kwenu na ajenda moja ipi?
mwenye ghadhabu nyingi,
Ghadhabu kubwa mno.
akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Jambo la pili, ana wakati mchache tu, na ajenda yake kwa ghadhabu hiyo anafanya kitu gani msomaji? 13:14 kitabu cha Ufunuo, soma.
Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi
Kazi yake kubwa iliyomleta kwenye uso wa dunia ni kuwakosesha wakaazi wa dunia.
kwa ishara zile alizopewa kufanya mbele ya huyo mnyama,
Anafanya ishara za kutosha, lengo ni kuwakosesha wanadamu kutoka kwenye ramani ya kawaida.
akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha.
Aha. Tuliza tu hapo, huko tutakuja kufika. Ninachotaka uelewe ni kwamba ajenda ya shetani kwa ghadhabu zote na hasira zote, lengo ni kukukosesha wewe na mimi. Ngoja niwape mfano ndugu zangu. Mnakumbuka bustani ya Eden? Wakati tulipokuwa tunaanza tukazungumza, nyoka ni kati ya wanyama waliokuwa werevu sana na alikuwa anapendwa. Nilipokuwa nasoma, mwandishi mmoja anasema alikuwa ni mnyama ambaye tachi yake na wanadamu ilikuwa ni kubwa. Tena anasema ni kama vile vipaka mnavyopenda kukaa navyo nyumbani. Kwa hiyo hata shetani kumtafuta Adam alianza kujua ni mnyama gani nimtumie au kitu gani nikitumie. Na tukazungumza katika mikutano hii, siku zote mitego ya ibilisi haiji kwenye vitu usivyovipenda, bali kwenye vitu vyenye mvuto na vitu tunavyovipendelea. Na tukasema mara nyingi anapovileta havileti kwa ubaya wake, anavileta kwenye ajenda ya uzuri. Nikawapeni mfano hapa na ambao natamani niurudie ili uelewe hii ajenda tunayozungumza. Ajenda yake ni kutukosesha sisi. Jambo la kwanza nitakupeni mfano. Wangapi leo kwenye familia ibada zimekosekana kwa sababu ya TV tulizo nazo? Kwani wakati inanunuliwa ilikuwa na shida yenyewe jamani? Haikuwa na shida yoyote. Simu leo zimekuwepo, lakini leo nyie ndio washahidi, zimetenganisha mpaka ndoa za watu. Ile testi ya mme na mke imepotea. Kwa nini imepotea? Ni kwa sababu wakati inakuja ilionekana kitu kizuri, leo madhara yake yametufarakanisha na Mungu. Ajenda yake ni kutukosesha. Bwana Yesu asifiwe.
Sikia hii. Kwa sababu hiyo Bwana amedhamiria na hakika ameamua, hawezi kudumu na mgogoro wa aina hii katika maisha yake yote. Amempa Ibilisi fursa adhihirishe ukuu na uweza wake, na ndio maana alimwacha, hakumuua na malaika zake. Shetani anadai mamlaka kutoka kwa Mungu ni ya kidikteta, na Mungu anasema hamna tatizo, nisionekane mbele ya malaika. Anamwacha shetani na malaika zake, na yeye na utukufu wake. Ijulikane mwisho wa siku ni nani mtenda haki. Sasa msomaji, fungua Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 10.
Wakorintho wa kwanza 5.
5 fungu la 10.
Neno linasema
Naam.
5:10.
Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 10.
Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii,
Endelea msomaji.
au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia.
Tulia kwanza msomaji. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 10. Lakini hamna tabu, naona litakuwa limeleta tabu, lakini ninachotaka kusema tu ni kwamba, na ambacho natamani ukielewe ni kwamba Mungu amedhamiria kutatua tatizo kwa kuleta hukumu kwa wakazi wa dunia. Na hiyo hukumu hakika hatoiacha hata ipite hivi hivi. Na katika ajenda ya hukumu yake toka mwanzo alilenga kushughulika na shetani peke yake, lakini kwa sababu kuwapo wanaomuunga mkono hatonyamaza, na hilo atalitimiza. Sasa ili tuweze kuelewa ajenda yake ya kushughulika na habari ya hukumu, lazima tujue historia inasemaje kwa habari ya hukumu ya Mungu. Na katika historia kuna mambo makubwa matatu yatakayotuongoza. Jambo la kwanza, anasema lazima tujue Mungu anavyochukia dhambi. Dhambi haipatani na Mungu. Jambo la pili ambalo lazima tujue, lazima tusome kujua Mungu alishughulikaje na wadhambi waliokataa kutubu, kwa sababu ndiyo ajenda itakayotukuta hata sisi katika kipindi chetu. Kwa jambo la kwanza ni namna Mungu anavyochukia dhambi. Jambo la pili, Mungu alishughulikaje na wadhambi ambao waligoma kutubu. Jambo la tatu ambalo natamani ulielewe, lazima tujue katika muda ujao ataikomeshaje dhambi. Na kwa sababu hiyo, katika kuiangalia mambo yote hayo kuelekea hatima yetu ya mwisho ambako ndiko tutakakohukumiwa, ninatamani kichwani mwako uweke mambo yafuatayo ninapohitaji kuanza hii mada ya msingi sana. Jambo la kwanza, msomaji, ukisoma sura ya 6 mpaka sura ya 7, nadhani haina sababu ya kusoma, utaandika na utasoma kwa muda wako, pamoja na Mwanzo sura ya 19 na lile fungu la 24, na hili nadhani ndilo utakalolisoma tu. Mwanzo sura ya 19 fungu la 24. Jambo la kwanza nalotamani ufahamu, katika kupitisha hukumu kwa sababu ya dhambi, Mungu hafungwi na idadi ya watu. Aliyenisikia aseme amina.
Amen.
Katika nyakati zote na katika mada hii tunayoiendea, Mungu haangalii wingi wa watu ndio atoe hukumu. Kwa maana nyingine, ngoja nikwambie, siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja, ananiambia, unajua mtumishi, wewe unahangaika. Mungu hawezi kuchoma watu wote hawa. Haiwezekani sisi wote tunaenda kusali eti Mungu akatupotezea wote. Sikiliza mzee, nikwambie, katika sura ya 6 na sura ya 7 ya kitabu cha Mwanzo ninazungumza habari ya gharika. Katika sura ya 6 anasema wana Wa watu wakaanza kuonekana kujaa kwenye uso wa dunia. Maovu yakaongezeka kama yanavyoongezeka leo. Na Bwana Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Na ninyi ni mashahidi, na wote leo ni mashahidi kwamba gharika ilishuka ikateketeza kila kitu. Watafiti wanaonyesha kulikuwa na wakazi zaidi ya bilioni 11.5. Wakati huo waliookolewa walikuwa ni 8 tu, hata kwenye 10 hawakufika. Ajenda yake ni moja. Katikati ya wingi wa watu si hoja kwake. Kawaulizeni akina Kora na akina Dathani habari zao walipoingia kwenye uovu, na Bwana hakuangalia wingi wao. Ajenda yake ilikuwa ni utii kwa Mungu peke yake. Haijalishi leo umefuata mkumbo wa watu wengi kiasi gani, ngoja nikwambie, Mungu hatishiwi na namba. Anachotishwa nacho ni ukamilifu na utiifu wa watoto wake kwake.
Amen.
Hata kama ni mmoja, yuko tayari kumwokoa. Nilipokuwa ninasoma kwenye hii Mwanzo nyingine sura ya 9 fungu la 24, kama ambavyo nimewaambia, ilikuwa ni habari ya Sodoma na Gomora. Hali ilikuwa mbaya, watafiti wanaonyesha ilikuwa inakadiriwa kuwa na watu takriban milioni 1.5 waliokuwa wanakaa, lakini kwenye uchafu wote Mungu alifumba macho akasema, hawa wote siwezi kupishana na udhalimu. Aliteketeza wote na waliokolewa Lutu na watoto wake peke yao. Jioni hii ya leo, Mungu hatishiwi na uwepo wako. Hatishwi hata siku moja. Kama uwepo wangu na uwepo wako umejikita na umefungamana na dhambi, mbele za Mungu ni sekunde. Kwa nini? Yeye ni moto ulao na hapendi watoto wake waangamie. Na ndiyo maana katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 fungu la 9, somaji soma hilo fungu, ana ajenda maalum. Anasema mimi ajenda yangu sipatani na dhambi, lakini ninawapa fursa kila mmoja kuangalia kwa wakati wake.
Petro wa kwanza,
3:9.
neno la Bwana linasema,
Soma msomaji.
watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Petro wa pili 3:9.
Petro wa pili 3:9.
Aha.
Neno linasema,
Aha.
Bwana hakawii kutimiza ahadi yake,
Yeye hakawii kutimiza ahadi yake
kama wengine wanavyokudhani ukawia, bali huvumilia kwetu,
kama wengine wanavyodhani hivyo. Ajenda yake anavumilia.
maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Hapendi tupotee, badala yake tufikirie toba. Kwa hiyo ajenda yake sio wingi. Ngoja niwaambie wanankuhungu wenzangu, ninarudia kwa jina la Bwana, wingi si hoja. Hoja ni utayari wa mwanadamu kumrudia muumba wake. Jioni hii ya leo ninawasihi, tunapoelekea kwenye ajenda ya hukumu iliyoko mbele yetu, weka kichwani mwako, ishu ni mimi, sio sisi. Ishu ni wewe peke yako, ndiye Mungu anayekutafuta. Ishu sio kiongozi wako wa dini, watanionaje? Ishu sio jumuiya yako, watanionaje? Ishu sio familia yako, watanionaje? Ajenda ya wokovu ni yako peke yako na Mungu wako wa mbinguni.
Amen.
Jambo la pili, katika kutambua yaliyo mbele yetu, ni vema kutazama historia ya wakati uliopita. Katika Wakorinto wa kwanza na ile sura ya 10 fungu la 11, msomaji.
Korinto wa kwanza 10:11.
10:11.
Neno linasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano,
Aha. Hayo yaliyowapata akina Kora, hayo yaliyowapata watu wa Sodoma na Gomora, hayo yaliyowapata watu wa Ninawi, hayo yaliyowapata watu wa kila aina kama mnavyojua kwenye maandiko, yaliwapata. Target yake ilikuwa ni jambo gani, msomaji?
yakaandikwa ili kutuonya sisi
Yakaandikwa kwa lengo la kutuonya sisi tuliofikiwa na misho zamani.
tulioifikia miisho ya zamani.
Sisi ndiyo target yetu, Mungu ndiyo target yetu, kwamba atuonye. Mliona wale, sikuangalia wingi wao. Mliona wale, sikuangalia habari ya kitu kingine. Yeyote ambaye amechafuliwa na dhambi, mimi na yeye hatuwezi kukaa kiti kimoja. Na jioni ya leo katika mimbari hii ninaita ulimwengu wote kwa jina la Bwana kutubu na kumrejea Mungu kwa toba, ili tulie vilio vya furaha mahakamani pake.
Amen.
Jambo la tatu la kufahamu tunapokuwa tunaelekea kwenye mambo haya, mwamuzi katika hatua zote hizi, kilichokuwa kinatumika kuamua na kuwatenga watu na uovu na chochote ilikuwa ni sheria ya Mungu. Msomaji, nenda nami kitabu cha Ezra sura ya 7 fungu la 26. Sheria ya Mungu ndiyo mwamuzi. Ezra sura ya 7 fungu la 26.
Ezra
Ezra sura ya 7 fungu la 26, msomaji
7:26. Neno la Bwana linasema,
soma.
na kila mtu asiyekubali kuitenda sheria ya Mungu wako
Na kila mtu asiyekubali kuitenda sheria ya Mungu wako,
na sheria ya mfalme, na apatilizwe hukumu kwa bidii,
na apatilizwe hukumu kwa bidii.
kwamba ni kuuawa au kwamba ni kuhamishwa au kuondolewa mahali yake.
Tuliza hapo msomaji. Yeyote asiyekubali kutenda, naomba ufunge break, nataka niweke kitu hapo. Mnakumbuka habari ya yule rafiki katika sura ya 19 ya kitabu cha Mathayo, akamwendea Yesu, anaenda na ajenda ya kutaka kuokolewa. Yesu amri anasema ninazifahamu, ni usizini, usiibe. Yeye anamwambia sasa, nenda ukatende, kauze ulivyo navyo uwape maskini. Tafsiri nyingine iliyopo anasema geuza unachokifahamu kiwe kwenye utendaji. Sheria na kuzijua kwa kuzitaja kama tunavyozitaja hakuwezi hata siku moja kuleta mageuzi yatakayokubalika mbele za Mungu, bali ni yeye atakayeishi kwa kutenda yaliyoko kwenye tabia ya Mungu. Ninazungumza habari ya tabia ya Mungu iliyoelezwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20. Ninazungumza habari ya tabia ya Mungu iliyoelezwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura ya 6. Anaeleza habari zake. Moja ni ibada kwa Mungu peke yake na si kitu kingine. Namba 2, sheria ya maadili ya kuwajali watu wenzetu tunaoishi nao duniani.
Amen.
Hukumu ya Mungu inaangazia sheria yake na ndiyo inayokata mzizi wa fitna. Jambo la nne ambalo natamani ulifahamu, somaji, nenda nami katika sura ya 8 fungu la 14 kitabu cha Danieli.
Danieli 8,
Danieli 8 fungu la 14.
neno linasema, akawaambia, hata nyakati za jioni na asubuhi
Soma msomaji. Akawaambia, hata nyakati za jioni na asubuhi
2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
2300. Sasa hiyo hesabu isikusumbue, wewe komea hapo msomaji. Ajenda namba 4, tunapokuwa tunaelekea kwenye hukumu, hatuwezi kufika kwenye hukumu mpaka patakatifu pametakaswa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu utakaso nitauzungumza hapa kwa jina la Bwana, kwa sababu ndiyo safari tunayoiendea. Na kwenye utakaso lazima kila jina la mwanadamu, lazima kila jina la mkazi wa dunia lipitishwe mbele za Mungu, liamuliwe kama linafaa kuingia kwenye laini ya kupokea uzima wa milele. Dhambi zilizohamishwa kutoka kwa wanadamu zikatulia hekaluni zinahitaji zitoke patakatifu pawe safi. Katika huduma hii wanadamu wote ni ajenda mbele ya Mungu. Na katika ajenda hii, unajua kinachofanyika, Mungu hupitia rekodi zetu. Kuna vitabu vitatu vikubwa mbinguni.
Ni aidha rekodi ya maisha yako iamue uwe kwenye kitabu cha uzima. Ni aidha rekodi ya maisha yako iamue uwe kwenye kitabu cha hukumu. Ni aidha rekodi ya maisha yako katika utakaso unapokuwa unafanyika, kabla hukumu haijatangazwa, iamue kwamba unasimama upande wa Kristo au unasimama upande wa adui yake. Jioni hii ya leo natamani nikuulize swali. Katika mahali uliposimama, katika imani uliyoshikilia, katika ajenda ya dini ulio nayo, katika muktadha wa yale yote tuliyoyasoma kwenye maandiko matakatifu, swali ninalokuuliza, je, umeshika upanga dhidi ya watu wa Mungu na Mungu mwenyewe, au umeushika dhidi ya Ibilisi na majeshi yake? Je, unapokuwa unafanya ibada katika siku ambayo Bwana hajaweka jukwaa, na yeye amesema hili jukwaa nilipoliweka nimeliweka kwa makusudi maalum matakatifu, na we unasema ninafanya tofauti, swali ninalouliza, je, umeshika upanga dhidi ya jeshi la Bwana au umeshika upanga dhidi ya jeshi la Ibilisi? Ndiyo maana jioni ya leo anasema nanyoosha mikono yangu, bado naita, nikihitaji wote wanaoisikia sauti yangu wayatoe maisha yao na kuungana na jeshi langu kupigana na Ibilisi. Inapofika saa ya hukumu, wasimame upande ulio salama. Na kwa sababu hiyo sasa, msomaji Mzee Shedi, kuna kitu nilikuomba nisaidie, kwa sababu nahitaji kufunga na hiki leo ninapotengeneza msingi wa kesho. Kwa sababu ya hayo mambo, liko jambo kubwa ambalo natamani uelewe. Katika kuelekea katika huduma ya hukumu ambayo yako machozi yatatoka, Bwana ameweka vibao. Sikiliza, hata wale mlio na kesi kwenye mahakama, kuna vibao vinavyokuonyesha tunakaribia kwenye hukumu. Vibao hivyo ni vipi? Utasikia kesi imesikilizwa, mara unaambiwa kesi imeisha. Na kama kesi imeisha, utamsikia mheshimiwa hakimu au jaji akisema hukumu itasomwa tarehe fulani. Katika maisha ya mwanadamu tunapokuwa tunaishi, Bwana hajatuacha gizani. Hata leo tunavyozungumza, Bwana ameweka vibao ambavyo kwake tutaujua wakati, na kwa kujua wakati tutajua yatupasayo kutenda.
Amen.
Na kwa sababu hiyo nahitaji tuanze kuchunguza vibao vya njia alivyotuwekea Bwana kuelekea kwenye chumba cha mahakama ambako hukumu yetu itasomwa kuamua hatima ya wokovu wa maisha yetu. Somaji, nenda nami kitabu cha Danieli sura ya 2. Sasa we rafiki, sogea upande hapa juu. Nenda nami kitabu cha Danieli sura ya 2.
Sawa.
Anza kusoma mstari wa kwanza.
Neno linasema,
Soma msomaji.
hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Aha. Aliota ndoto Bwana, ikafadhaika sana. Aha.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na washiri na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Waganga wote. Aha. Ah. Naam.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Aha.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nisijue tafsiri yake.
Akawaambiaje? Aha.
Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutaonesha tafasiri yake.
Tulia kidogo msomaji. Utasoma hiyo story vizuri sana mpaka kufika fungu la 31 ukiwa uko peke yako, lakini nataka tu nikushushie tu kitu kielewe. Huyu mfalme Nebukadneza, kuna jambo ambalo nimesahau niwaambie. Mungu anapotaka kueleza jambo, hufunua jambo lolote kwa watu wake kwa makusudi yake. Na jambo lolote linalofunuliwa na Mungu lina sababu. Sasa sikiliza vizuri. Nebukadneza alikuwa ni mfalme wa Babeli.
Nirudi kidogo katika kitabu cha Mwanzo, kuna mwanaume mmoja anaitwa Nimrodi, ambaye yeye huyu kwa utawala wake mkubwa alijenga mnara na target yake ilikuwa ni kufika kwa Mungu. Na Biblia inasema kwa sababu walikuwa wameshikamana, Mungu alipoangalia akashuka na wakachafua lugha yao, na mnara ule haukuendelea kujengwa. Babeli, yeye akiwa muasisi. Babeli hii leo ndiyo inayoonekana, mtawala wake akiitwa Nebukadneza. Nebukadneza kwa asili alikuwa sio mtu anayemcha Mungu. Jambo la kwanza, alikuwa ni mtu aliyekuwa anaabudu miungu. Maisha yake yote sanamu zilikuwa ni sehemu ya maisha yake. Na katika usiku huu alipokuwa amelala, Biblia inasema katika sura ya pili ya kitabu cha Danieli, akaota ndoto. Cha ajabu ni hiki, ndoto ikapotea. Anaita wanaume na waganga wote wenye utaalamu wa kupiga ramli na njiga, na kila mmoja kwa design yake. Hawakuweza kumpa tafsiri. Tangazo linatoka la kuwaua na kuwaondoa. Lakini wakati taarifa zinatoka za kuua, zinaenda kuua mpaka ambao hawakuitwa. Ambao ni wapi? Kwenye kundi la kwanza walioitwa, watu wa Mungu hawakuwemo miongoni mwao. Lakini kwenye tangazo la kuua, na wao linawahusu. Nampenda Mungu Bwana. Kupitia kwa vijana hawa wanamwambia Arioko aliyekuwa ni mtumishi, wanaambia mwambie mfalme, tunaomba muda kidogo tuzungumze na baba, atatuambia majibu. We mwambie tutupe siku tatu. Hapa ndipo nampenda jemedari, mtu ambaye anamtegemea Mungu, haogopi kumpa Mungu siku. Na Danieli anapopewa siku tatu, Biblia inasema akaenda akaomba na wenzake.
Amen.
Bwana Mungu akamfunulia siri, akamfunulia yote kama Nebukadneza alivyoota. Yote, hakubakiza hata kidogo. Cha kutosha akamuongezea na nyongeza, akampa na tafsiri yake.
Amen.
Bwana Yesu ni mtamu jamani.
Amina.
Chochote unachomuomba yeye anasema ukiniomba mimi nasikia na ninakupatia. Nebukadneza ameota, lakini ndoto inafunuliwa kwa Danieli kwa maombi. Tafsiri yake ambayo natamani uielewe, hakuna jambo gumu pale ambapo watoto wa Mungu wataamua kujitoa kwa dhati kutafuta uso wa Bwana.
Amen.
Sasa Danieli ameipata, anarudi kwa Arioko, anamwambia Arioko, ninahitaji nimuone mfalme. Ninaudhika kidogo na lugha ya Arioko. Anaingia kwa mfalme anasema, sasa nimekupatia mtu kati ya Wayahudi anayeweza kufasiri ndoto. Kana kwamba alikuwa bado anatafuta mtu wa kuja kufasiri ndoto. Na hapa ndio nakuta hata binadamu sisi wengine kuna muda unabeba visifa ambavyo havikuhusu. Jambo halijafanywa na wewe, lakini unalitafutia visifa sifa visivyokuwa na sababu. Kujikweza kweza pasipokuwa na sababu. Kama utawala umeshaona, na huyu anasahau kana kwamba Nebukadneza alishajua kwamba mwanzoni Danieli alishaleta taarifa ya siku tatu, lakini anaingia kwa Nebukadneza anasema, kati ya watu nimeshakutafutia mtu anayeweza kukupa tafsiri. Nampenda hapa Danieli anaingia. Na sasa sura ya 31, msomaji soma fungu la 31 sura ya pili. Ninaweka msingi wa kule tunakokwenda.
31. Neno linasema,
Soma sasa, twende kwa kasi.
wewe e mfalme,
Danieli anapoingia anamwambia, nisikilizeni ndugu zangu, hiki ndicho natamani muelewe. Hapa ninapoanzia ukipapoteza, Mungu akitupatia kibali kesho huenda ukapotea. Na ninavyokuambia ni vibao kuelekea kwenye chumba cha hukumu. Lazima uelewe. Kama tunaenda kuhukumiwa lazima tuelewe hatua. Hatuwezi kukamatwa leo tukahukumiwa kesho. Upelelezi utafanyika. Upelelezi ukifanyika, kesi itasikilizwa. Ikisikilizwa, tamko litatolewa. Kila kitu kitafuata utaratibu. Na hapa Danieli anaanza kutuwekea msingi. Soma.
wewe e mfalme, uliona na tazama sanamu kubwa sana.
Aha. Uliona nikasema kwa siku ya leo, nikafanya aka kajamaa kama kasanamu ketu kidogo, ili uweze mnielewa vizuri ninapozungumza hiyo.
Sanamu
Danieli sura ya 2 fungu la 31 anasema, e mfalme, ulipokuwa umelala, uliota ndoto.
Ukaona nini?
Sanamu kubwa sana.
Sanamu kubwa sana.
Na sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana.
Aha.
Ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Ikasimama. Sasa shida tu ni umbo lako sijajua. Linatisha kwani? Haya, umbo lake lilikuwa la kutisha. Aha.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi,
Ehe. Kichwa hiki mnachokiona kilikuwa cha nini?
cha dhahabu safi.
Twende vizuri mkutano. Kichwa kilikuwa cha nini? La kwanza hilo kamata, na kama ni kuandika wewe andika. Jambo la pili, twende msomaji.
Kifua chake na mikono yake ni fedha.
Kifua chake na mikono yake ilikuwa imetengenezwa kwa fedha.
Tumbo lake na
Tuuliza kwanza msomaji, kichwa mkutano tumesema kilikuwa cha nini?
cha fedha,
Msomaji wewe unatuvuruga. Kichwa kilikuwa cha nini?
cha dhahabu,
Dhahabu. Namba mbili, mikono yake na kifua chake kilikuwa kimetengenezwa kwa madini gani?
ya fedha.
Fedha. Twende hatua ya tatu.
Tumbo lake na viuno vyake ni shaba, shaba.
Vilikuwa vya nini? Vilikuwa ni vya shaba, tumbo na kiuno. Aha. Namba nne,
Miguu yake ni ya chuma,
miguu yake ni ya chuma. Achana na vikanyagio, tutakuja huko. Miguu yake ni ya chuma. Namba tano, msomaji,
na nyayo zake na nyayo za miguu yake
nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya nini?
nusu ya chuma na nusu ya udongo, ya udongo
Tuanze vizuri mkutano. Hapa natamani nifundishe ili tuelewane. Moja, kichwa madini ni ya nini? Namba mbili, mikono na kifua madini ni ya nini? Fedha. Kiuno ilikuwa madini ni ya nini na tumbo? Shaba. Tukienda kwenye miguu madini ni ya nini? Ya chuma. Na miguuni kuna nini? Chuma iliyochanganyana na nini?
na udongo.
Twende msomaji, malizia hilo fungu.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa,
Ukatazama sanamu hii imekamilika, ghafla kukatokea jiwe lisikotoka na we hujui limetoka wapi. Likafanya nini msomaji?
nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake
Lilichokifanya likaipiga sanamu, halafu
iliyokuwa imesimamishwa,
iliyokuwa imesimama mbele yako.
likaivunja vipande vipande.
Vunja, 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 vunja. Hakuna kitu kilichosalia. Si habari ya chuma, si habari ya dhahabu, si habari ya fedha, si habari ya shaba. Kila kitu kikapotea. Halafu jeuri ya jiwe sasa
Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote.
likafanyaje? Likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Likaijaza dunia yote. Sasa tulia vizuri. Maana yake kwa tafsiri ndogo ambayo natamani tuiendee kwa haraka ili nikuache uende jioni ya leo, tukutane kesho. Katika haya yote uliyoyaona, kuna kitu kimoja kikubwa sana, ni jiwe. Hata kama juu ni dhahabu, haijalishi thamani yoyote iliyopo. Hata kama ni fedha, haijalishi iko na thamani ya aina gani. Haijalishi hata kama ni chuma, ni kigumu kiasi gani. Kuna kamanda moja tu linaitwa jiwe, litasaga kila kitu. Sasa twende vizuri msomaji, nenda fungu la 34. Tafsiri yake ni ipi? Na tafsiri alipewa Danieli, na hii ndio nayotamani uielewe. Msomaji, twende kasi.
36 inasema, hii ndio ile ndoto, nasi tutaihubiri tafasiri yake mbele ya mfalme.
Twende. Aha. Tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme, na kama ninavyoisema leo mbele ya mkutano.
Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu,
Wewe ndio nini? Aha. Amekupa ufalme na uweza wote. Amekupa vyote.
na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mikononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hayo yote. Wewe u kile kichwa cha dhahabu.
Safari kuelekea chumba cha hukumu Inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Safari imeanza na Yesu tayari anatia ramani au anaweka msingi wa wapi tunaanzia. Anamwambia Nebukadneza, katika hesabu yangu ya kufunga historia ya ulimwengu ninaanza na utawala wako. Na anasema kwenye sanamu uliyoiona, kichwa ulichokiona, huu ni utawala ambao unauongoza wewe Nebukadneza, ambao ni utawala wa taifa la Babeli. Hapa siongelei tu katika muktadha wa kidini, nenda hata ukagugo kihistoria. Kulikuwa na taifa hili la Babeli, taifa lililokuwa limejinasibu, ni taifa lililokuwa limejiendeleza kwa viwango vikubwa sana. Nilipokuwa nasoma, anasema ukubwa wa mji wake ulikuwa maili za mraba takriban 10,000. Ni kubwa mno, kubwa mno pasipo kufikirika. Kulikuwa na mto unaitwa mto Frati uliokuwa unapita chini katika hii jiji la Babeli. Tena anasema ulikuwa umejengewa ikulu pande zote. Kulikuwa na ikulu ya upande huu na ikulu ya upande huu, alafu zinaunganishwa na njia iliyokuwa inapita chini. Katika maajabu saba ya dunia, hii nayo ni mojawapo ya maajabu pia yalikuwepo kwa wakati huo. Mji uliokuwa umepambwa, umestawi, ngome yake juu katika ukuta uliokuwa umejengwa, maaskari wanapita wa kutosha, gari zinapishana kwenye ukuta. Maana alijizatiti, hakuna mtu anayeweza kwa namna yoyote ile kuingia kwenye ngome na kuharibu. Na kwa sababu hiyo, huyu ndiye utawala wa Babeli. Sasa kwa sababu ya muda, ngoja nikupitishe tu kwa kasi kitu kimoja. Hapa juu kwenye kichwa cha dhahabu, huu ni utawala wa Babeli. Kihistoria ni utawala ambao umedumu kuwepo kabla ya Kristo, kuanzia mwaka wa 606 umekuja kuisha katika mwaka wa 539 ukafa. Na unajua ulikufaje utawala? Ili tuingie kwenye mikono pamoja na kifua. Unajua ulikufaje? Mnakumbuka kwenye sura ya 5 kitabu cha Danieli kuna mfalme mmoja anaitwa Belshazzar. Mlishawahi kumsoma? Natamani tu ili angalau nikupe hii uweze kuielewa. Kulikuwa na mfalme mmoja anaitwa Belshazzar, ni mjukuu wa Nebukadnezar. Na waandishi wanasema alikuwa ni mtoto wa binti yake. Na huyu yeye alipokuwa anatawala aliamua kuchezea vyombo vitakatifu. Biblia inasema kukatokea kiganja kwenye ukuta kinaandika mene mene na tekeli na pelesi, umepimwa na umekuta umepungua. Nilipokuwa nafuatisha watafiti wanasema wakati walipokuwa wanaandaa sherehe, utawala mwingine unaofuata hapa unaitwa utawala wa Umedi na Uajemi. Mfalme wake akaja na majeshi, wakaondoa ule mto Frati, wakautoa kwenye laini yake, na ule mto ukaanza kukauka, na hivyo majeshi wakakro kupitia mto wakaingia Babeli, na wakamkuta Belshazzar amelewa, yuko chakari kwenye jumba la kifalme akifanya sherehe. Walimalizana naye hapo hapo. Utawala wa Umedi na Uajemi ukaanza mwaka huo 539. Wengine waandishi wanaandika 538 kabla ya Kristo. Kwa hiyo tumeanza na utawala wa Babeli, tumemalizana nao, ukafa, ukaja utawala wa Umedi na Uajemi. Huu Umedi na Uajemi nao ukatawala, ukafa, ukaja utawala mwingine unaitwa Uyunani, ambao utawala wa Uyunani ulikuwa ni utawala uliojulikana kukua kwa kasi sana, ukiongozwa na mtawala mmoja maarufu kihistoria anaitwa Alexander Mkuu. Waingereza wanatumia neno Alexander the Great. Akatawala katika hii sehemu ya kiuno, ukisoma kulingana na Danieli anavyoeleza. Baada yake, chini yake ukaja utawala mwingine unaitwa utawala wa Rumi. Wale waliosoma shule, kuna kitu ilikuwa inaitwa Roman Empire, utawala wa Rumi. Na ni katika utawala huu wa Rumi, wote mnakumbuka, ndicho kipindi ambacho Yesu pia aliuawa, kipindi hiki cha utawala wa Rumi. Na baada ya utawala wa Rumi kufikia mwisho wake, ambao nilikuwa najaribu kuangalia kwenye historia, inaonyesha kana kwamba umekuja kukoma takribani mwaka wa 168 baada ya Kristo. Ile Rumi yenyewe, Roman Empire, ikafa. Na baada ya kufa kwake, kilichokuja kutokea ni kwamba ilipokufa iligawanyika katika mataifa 10. Na hayo mataifa mpaka leo hivi tunavyozungumza, 7 yapo, matatu hayapo. Kwa nini hayapo? Ninatamani iwe ajenda yangu kuanzia kesho. Na hiyo uelewe jambo moja, kama huu utawala ulishapita wakati wake, Utawala uliofuata ukapita wakati wake. Utawala uliofuata nao ulishapita na kukamilika. Utawala wa chuma, Roman Empire, ulishakamilika. Na sasa hivi kwenye nyayo mataifa 10 yaliyogawanyika bado yapo. Maana yake kwenye utimilifu wa sanamu tumebakiza tukio moja tu, nalo si lingine ni jiwe kuipiga sanamu. Katika ramani kuelekea kwenye chumba, je, bado tunao muda wa kucheza na dhambi? Bado tunao muda wa kufanya vitu vyetu? Ramani inasema saa tunayoishi leo tuko kwenye nyayo, sehemu ambapo watu wanahitaji kushikamana, lakini hakuna kushikamana. Wanavuta huku na huku kuweka umoja. Tunasikia leo nchi fulani na nchi fulani wameshikamana kwa ajili ya kuweka umoja, kesho kutwa wanapigana. Biblia inaweka wazi, anasema watajaribu sana lakini hawawezi kushikamana. Na kwa sababu hawawezi kushikamana, ajenda pekee tunayoisubiria ni jiwe kuipiga sanamu na kusaga kila kitu. Habari njema ni hii: jiwe hili linalosubiriwa kuipiga sanamu na kuporomosha chochote si kingine, tunasubiria marejeo ya Yesu Kristo.
Amen.
Yeye ambaye anasema ataukuza utawala wake, ataufanya utawala wake ujulikane dunia nzima, na hakuna yeyote atakayempinga. Saa yaja atasimamisha utawala wake, na anachokitafuta kwa wakazi wa dunia, anasema watakao kuwa upande wangu hao wataenjoy milele, na wale watakao kataa watasagwa tiki tiki, kama nitakavyosaga jiwe hili, kama nitakavyosaga sanamu hii ambayo ni ya wafalme na tawala zote za dunia. Haijalishi unaujua ufalme gani ambao unaonekana kuwa ni mkubwa sana kwenye dunia hii. Haijalishi kuna bosi mkubwa wa aina gani, mbele ya Kristo ni takataka. Kwa nini? Yeye ndiye jiwe kubwa anayesubiriwa kutawala dunia. Tuko kwenye ramani kuelekea kwenye hukumu, na Bwana ametengeneza msingi. Anasema, wanangu, msishangae wala msihangaike, ninatamani muelewe tunakokwenda. Na kama tunakokwenda, hapa tulishatoka, hapa tumetoka, na hapa tumetoka, hapa tumetoka, tuko hapa. Elewa kinachofuata ni kurejea kwangu. Sasa kama ni kurejea kwangu, mimi nifanye kitu gani ninapokuwa ninamngojea Kristo? Hiyo ndiyo ajenda ninayotamani tushughulike nayo kesho, hasa ninapozungumza ajenda ya utakaso wa watu wa Mungu kuelekea marejeo. Wakati wanakwaya wanakuja jioni hii ya leo, ninapenda nilete pendekezo moja tu kwako wewe ambaye umeungana pamoja nasi katika ibada jioni ya leo. Ninaomba nilete pendekezo kwako katika yote haya yanayofanyika, yote haya yanayofanyika, maamuzi ya idha kuwa upande wa Kristo au kuwa upande ambao si wa Kristo, upande wa Ibilisi, yako mikononi mwako. Wakati falme na mamlaka zinapojigamba katika ukubwa wake, zinapofanya hivi na hivi na kufanya vile na vile kwa lengo la kujiimarisha, yuko mmoja tu anayesubiriwa kumaliza mambo. Anaposubiriwa, mimi na wewe tumejiandaaje kuupokea utawala wake? Jioni ya leo, wakati wanakwaya wanaimba, ninatamani nikuachie tafakari hii. Waza moyoni mwako, unaamua kusimama upande gani? Unaamua kuyatoa maisha yako kwa nani? Je, unaungana na jeshi la Bwana au jioni ya leo unaamua kuungana na jeshi la Ibilisi kwa lengo la kuwapiga watakatifu wa Bwana?